Nilikwambia. Wewe wacha.
Kwa nini ananipiga huyu?
Wacha.
Hata yeye ni mjinga huyu.
Wewe wacha.
Toka. Sasa masaa naye naona ndugu inaenda.
Wataka kutoka.
Kuna kashughuli nilikuwa nifanye, lakini lazima huyu jamaa kuje tuongee, tupangane vizuri vile itakuwa hii wiki kapuraishe tuone.
Sasa huyu kijana akikuja atakuja atatupata hapa tukiwa.
Kwani ni nini? Si wewe ndio mkubwa sasa? Juu Jackson hayuko.
Atakuja saa ngapi? Atakuja saa ngapi?
Si kama ako kwa ni kukuja na sasa amefika.
Okay.
Na amefika.
Oh.
Habari yako?
Mzuri mzuri.
Uko salama?
Tuko salama.
Sawa.
Sasa
Mnafanya nini?
hakuna cha kufanya kitu.
Hakuna.
Sisi tunapumzika tu, tunapiga mastori.
Eh?
Hatuna
Wewe wacha.
Ebu leta kiti.
Mimi sitaki kukaa. Wachana na kiti. Mimi nani alikwambia mimi nataka kukaa?
Sasa mgeni akiingia si lazima apewe kiti.
Kwa nini hujasimama nikae? Ndio hiyo ingine iende.
Kama ni kusimama si nakupea tu nafasi.
Mimi
Wewe ni mkubwa kwangu.
nilikwambia aje?
Seke.
Juu ya
Ndio hiyo. Huyu mimi nilimwambia namna gani?
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Mimi nilimwambia namna gani?
Kaa kwanza ndugu, kaa kwanza. Kwani nini?
sasa si
Baya.
Mimi nilisema huyu sitaki maneno yake.
Aje?
Mimi sitaki maneno yake kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
kwa nini kama ni hiyo?
Huyu anataka kuniingilia maneno yangu na ni mtoto mdogo sana.
Aje? Aje? Kaa kwanza utueleze. Aje?
Nikae chini kwa nini?
Kaa.
Nilimwambia mimi. Nilikwambia. Wewe wacha.
Kwa nini ananipiga huyu?
Wacha.
Hata yeye ni mjinga huyu.
Wewe wacha.
Toka. Kwani ananidharau juu mimi ni mtoto?
Ni nini unasema?
Wacha.
Unasema nini?
Siki.
Unasema nini?
Sasa hii maneno yenye si
Hii madharau gani?
Unasema nini?
mimi nikuambiwa niliambiwa.
Hii madharau gani? Hii madharau uko nayo?
Madhara gani?
Uniheshimu.
Lakini
Mimi nikuambiwa
Uniheshimu kama kijana mkubwa.
huyu ni mtoto mdogo.
niliambiwa. Sio maneno nime.
Hapana.
Nakuheshimu.
Wacha hiyo.
Shida ya huyu mtoto ni nini?
Hapana. Niheshimu bwana.
Shida yake ni gani?
Kwa nini? Tupate tukikaa.
Sasa unanipiga ya nini?
Kwa nini?
Wewe
Hata hujakaa
Wewe tulie.
sikiza.
chini.
Unajua ni mambo ngapi wewe umeongea kuhusu mimi?
Hapana. Wewe, niheshimu kwanza.
Sasa mambo ya nyumbani siwezi changia.
Esike.
Nakuheshimu.
Niheshimu. Kaa. Kaa utulie. Kaa, kiti ndio hii.
Wewe sitaki upuzi yako.
Kaa hii kiti.
Kama ni maneno ya kwako hata nitaachana.
Utulie. Kaa.
Na siwezi acha nikuambie.
Kaa.
Hao watoto ni wangu, hao watoto ni kama wangu wanaumia, lazima nitetee watoto.
Hebu mtoto hata. Hebu le Ezekiel. Huko kwa hivi.
Nani amemwambia mimi siwezi shughulikia watoto?
Hapana, wako wapi?
Nani amekwambia siwezi?
Wako wapi?
Mimi nina pesa na hao watoto nitawashughulikia. Wacha wewe vile unaona hivyo.
Lakini
Hiyo shamba yenye watu wanaongelea sio mimi naongea. Tukifuatilia iko.
Nani amekwambia mimi sina pesa?
Mimi nimesikia shamba ya town umeuza. Na sio mambo yenye nabuni. Mimi naongea chenye nimesikia kwa watu.
Na sababu nimeuzia ni gani? Umesikia kama wanajua hiyo?
Roni yenye unauzia nini shamba, bibi yako ajui.
kumbe ile ufununu ndio.
Vile nimesikia.
Sasa sikiza nikwambie. Nani wallet ndio ile. Wallet yangu ndio hiyo. Nyinyi mnapanga njama ya kunipia kwa nini na
Huyu hata ni mjinga huyu kasia hii.
Chinga wewe, kuja.
Si unaona hii anakuanga hivyo.
Unaona?
Hii ndio tabia anakuanga nayo.
Tabia hii ya kijana hatuwezi kubembelezana.
Saseni watu wangu, I hope mko salama, mko freshi. Your safeguarding officer Jeff, asanteni sana kwa kusafeguard watoto. In today's video, ningependa tuweze kutembelea our brother Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel mashida bado hazijaachana na yeye. I'm going to bring another video, I think probably after this one, kuhusu his thinking about co-parenting, which I find very disturbing. Of course, yeye na bibi yake Rose, they're still apart, which is a sad thing for families and for children to that matter. But katika hii video ya siku ya leo, Ezekiel ako nyumbani kwao Kisii, na huko ni vita watu wangu.
Yeye na brother yake mdogo ni kuchapana. Anajaribu kuchapa brother yake kwa sababu brother yake anataka kusimamia watoto wake. Anasema brother yake amemwaibisha huko Kisii, ameenda kwa baba mdogo, eti ameuza shamba, whatever, amekuwa hataangalii watoto. Ezekiel, everywhere Ezekiel goes is fight. Ni issue. Sasa leo amekuja na kiboko, fimbo. Unashangaa brother yake mdogo, hata kama huyu ni brother yako mdogo. Kwani siku hizi watu wangu wanachapana na fimbo? Ezekiel, hizi mambo za petty issues na za kuona kama wewe ni because you are a business person that was once doing good, that you are better than anybody else, this is not going to help you. Especially vile unasema wewe ni umekuwa mtumishi wa Mungu, unataka kuanza kuendelea kuhudumu kanisani. Unawezaje kuendelea kuhudumu kanisani wakati unachapa watu? Huwezi kusikizana na ndugu yako mdogo. You are demanding respect, akuamkia kwa kiti, ameamka, and then unaanza kumchapa. This is really sad. I hope you guys mmeweza kuona hiyo video na ningeweza taka tu kuwatuma kwa Mora TV, you go and watch the whole video. I'm going to put that link down here. Please show some love to Mora TV. We've borrowed this clip from him. But Ezekiel, sio bibi yako Rose mnasikizana, sio hata ule side chick mlikuwa una cheat naye Daniela, sio ndugu ya Daniela, sio ndugu za akina bibi yako. It is really sad. As fathers we must showcase that tuko serious na kuleta watoto hapa duniani, na sio kuwaleta tu, kuwatunza, kuhakikisha they've grown up to become adult that are responsible. Ezekiel, you have not shown that. My brother Ezekiel, personally, mimi kama safeguarding officer ningependa kuweza kuongeleshana na wewe. I would like to actually talk to you, hata kama ni outside the camera, because I think I need to really drum into your head what safeguarding your children is all about. Mimi naona uelewi, mbona bibi yako anashikanisha? Why is Rose getting this, but you as a man of the house, yule baba haya watoto, unasema bado umeoa, Rose ni bibi yako, but you don't do nothing to support that. Hauwezi kuwa unaongea tu, but matendo yako hayaambatani na vile unaongea. You are not going to have a family, Ezekiel, that you don't support. You cannot support your family kwa maombi peke yake. Rhetoric is not going to help you, Ezekiel. You have, hata hiyo Biblia unajaribu kusema unataka kuwa unahubiri. Sisi pia ni watumishi tunahubiri. But Biblia is very clear. Faith without action, Ezekiel, is dead. You must follow the faith that you profess, the love that you profess to your family by action. Watoto ulipi, ai. Let me stop there. But anyway, vile imekuwa ni vita. I think this video aired on Mora TV about 4 days ago, from my understanding. And Ezekiel alikuwa huko Kisii, and of course ameenda kuleta fujo huko because of course issues zimesemekana ameanza kuhara, business imeenda chini. Sasa I think he sold shamba huko Kisii. Hakutaka kusikia eti brother yake huyo mdogo amekuwa akiongeleshana eti na baba mdogo nini. Sasa amekuja hapa kumtafuta huyu brother yake amchape. So dakika ya mwisho he's ended up running away, but that's another video. Alitoka hapo akikimbia akisema eti wamemfanyia njama, wanataka kumfanyia njama, wamfanyie mambo mabaya. So I don't know who will ever speak to this man, because I wish I would have an opportunity nikae tu chini na yeye niweze kumuongelesha, because I don't know, I think Director J amejaribu kumuongelesha, Pastor Sami amejaribu kumuongelesha, but this man is very hard to change. Na huwezi kubadilika kwa kuongea. I'm going to say again, rhetoric is not going to help you here. You need to follow your rhetoric with actions, words. Follow it through. Sio kwa Rose unakosana, sio Daniela mnakosana, sio kwa Pastor Sami mnakosana, sio kwa Director J mnakosana, sio na watu kwa mtandao mnakosana. Sasa mpaka kwenyu Kisii nyumbani unachapa brother yako mdogo mafimbo. Huyo brother yako mwingine mkubwa wako hutaki kumsikiliza vile anakuambia. Then ni nani utasikiliza? Kama hata kwenyu Kisii kwenyewe umeenda umeanza kuleta fujo na vita, who else are you ever going to listen to? Watu wangu ni hayo tu, tafadhali naomba muendelee kuombea Ezekiel. The honest truth is that he and Rose are still apart. The next video that you're going to see will be talking about that. Waliweza kupatana Rose, na Rose ameweza kutia kinagaubaga, but this is the next video. Endeleeni kuombea Rose, endeleeni kuombea watoto wa Ezekiel. These are now girls that are of age, sio watoto wadogo, unaona, so wanaelewa what is going on. Na wakati wanaona fujo na ghasia kama hizi huko Kisii, baba yao anachapana na anko yao mdogo, mara ni nini, sijui biashara imeenda chini. Hey. Anyway, watu wangu, tafadhali tunzeni familia zenyu. Men out there, take care of your children. You do not necessarily have to be together with the mother of your children. Anaweza kuwa yeye ni baby mama, but please take care of your children. Hauwezi kuneglect watoto wako wale ambao umewazaa. They came from your loins. Please support your children regardless. Don't just talk, support your children. Of course, kama washakuwa adults, they are not in school and all that, they are doing their business, that's fine. But kama watoto wako shuleni wanakuhitaji bado ni watoto, they are not adults, please, it's critical you support them. Na kama mtoto ako na needs, that's a lifetime service that we do. Watu wangu, ni hayo tu. We are on the road to 10K. So tunaomba tafadhali, kama hujatia subscription, please tia subscription yako hapo. Share this message. Let us get to drive in people's mind that we must support children regardless of whether we are together or not. Co-parenting does work, but it does need to be planned. It does need to be arranged, and people do need to be committed to make sure co-parenting is working. Ni hayo tu watu wangu. I remain Jeff, your safeguarding officer. Please, kwa hiari naomba tena msisahau kusubscribe. God bless.